Na tuelekee kwa Tanga ambako moja ya changamoto ambayo inawakabili wananchi wa Kilindi mkoani Tanga ni mgogoro wa mpaka kati yao na wilaya jirani ya Kiteto, jambo ambalo linakwamisha shughuli za maendeleo. Zaidi na Mariam Shedafa.
Mwaka 2018, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alifika katika eneo hilo na kufanya mkutano wa hadhara kwa ajili ya kutatua mgogoro huo, na kilichobaki sasa ni uwekaji wa alama za mipaka.
Na ninashukuru kwamba hatua kubwa imefanyika. Jambo ambalo limebakia sasa hivi ni kutangaza GN na kuweka alama za kudumu za kubainisha. Nataka nikuambie mgeni rasmi, jambo hili limekuwa ni likileta usumbufu hasa kwa viongozi wa serikali. Wamekuwa hawasimamii miradi ya maendeleo. Kisa kila siku ni migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Na suluhu ya kudumu ni kuweka alama kubainisha eneo la mpaka kati ya Kiteto na Kilindi, kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Watu wa Kiteto ni Wanguu, ni Wamasai, watu wa Kilindi tumekuwa tukiishi kwa amani kwa muda mrefu. Hakuna sababu ya kuendelea kugombana sisi Watanzania. Ila na kuomba sasa tuwekee alama ili wananchi wafanye shughuli zao za kilimo badala ya kushtakiana.
Akizungumza wakati wa ziara yake wilayani Kilindi, mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga Hemed Suleiman Abdulla akawataka wananchi kuwa watulivu kwani serikali inakwenda kumaliza changamoto hiyo kwa muda mfupi.
Na jambo hili Watanzania sote hatulipendelei kwamba liendelee kubaki bila ya kupatiwa ufumbuzi, kwa sababu athari yake tumekuwa tukiiona siku hadi siku. Tuendelee kumwamini Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu, lakini tuwe na imani kwamba jambo hili linafika mwisho, linakwenda kumalizwa, alama za mipaka zitawekwa na kila mmoja atajua mipaka yake.
Katika ziara hiyo pia, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abrahamani akatumia jukwaa hilo kuwaonya watendaji ambao wanakalia fedha za miradi ya maendeleo.
Mbunge kajenga hoja, rais kamsikia, kaleta fedha, kituo cha afya chajengwa, kituo hakimaliziki, watu fedha wamezikalia. Hii siyo sawa. Huku ni kumgombanisha Mheshimiwa Rais na wananchi wake, huku ni kumgombanisha mbunge na wananchi wake, huku ni kukigombanisha Chama cha Mapinduzi na wananchi. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga hatuwezi kukubali tena haya yatokee kwenye mkoa wetu.
Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.